Siku utaendelea kunisikiliza hapa na tutapeana stori za hapa na pale na vitu kaa hizo. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Nilikuwa na mjadala wa Marioo pamoja na Harmonize, nani ameua? Wewe unasemaje mwanangu?
Yeah. Mi naona wote wameua.
Wote wamekimbiza eh?
Wote wanyama.
Lakini lazima kuwepo na mmoja ambaye ni mbad sana yani.
Harmonize mtu mbadi. Konde Boy.
Sawa, hamna noma, hamna noma. Wiki itakayokuja itabidi niweke dau.
Unaona eh?
Niweke dau la pesa. Unajua kila kitu ni hela yani.
Mm.
Kwa hiyo tutajuana hapo mbele za safari.
Sawa sawa.
Umekuja, tulikuwa tunapiga story kwamba umekuja kuachia mkwaju wako na ni mkwaju wako wa tano toka umeanza kwenye kiwanda cha burudani ya muziki, si ndio? Au nimesahau hiyo?
Sawa sawa. Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Hujakosea.
Na nikakuuliza kwamba kuna namna ambavyo pengine unaona inakusogeza yani toka umeanza kurelease ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hii ya tano kuna kitu gani ambacho unakiona yani kumbe huku nakokwenda sasa kuna namna yani.
Ya tano hii naiona hivyo kwa sababu watu walivyoipokea, mashabiki walivyoipokea. Ngoma kali. Ndio maana naona kama naenda hivi.
Inaenda hivyo.
Mm.
Okay. Kitu gani ambacho pengine kwenye akili yako unawaza, unafikiria kwamba unatamani kuwaje yani kupitia career yako hiyo ambayo wewe unafanya?
Yaani naweza kwanza nifike mbali kwanza.
Tunapozungumzia kufika mbali tunamaanisha nini yani? Yani mbali yani ni nini yani?
Yaani kufika mbali kwamba ninavyokuwa nafanya kazi. Kazi inabidi nifanye kazi nzuri ambazo watu watazipenda na ndio naweza nikafika sehemu ile ambayo naitaka mimi.
Okay.
Mm.
Yani kufika mbali ni lazima uwe umefanya kazi nzuri.
Lazima ufanye kazi kwa juhudi, alafu uwekeze pia vitu kama hivyo ndio unafika mbali.
Hapo ndo unafika mbali. Mimi nilijua labda unaenda mbinguni, unaenda wapi? Yani huko utakuwa mbali huko.
Hamna, uendi mbinguni, hapa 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 Bongo. Hapa hapa Bongo.
Okay, sawa. Kuna mtu gani ambaye anakuinspire sana? Yaani wakati una hustle nini, unaona watu wanaachia magoma, lakini sometimes una wish mtu anakuachia goma unasema la, ile goma ningekuwa ndo mimi, yani biashara iko isha isha yani.
Kwenye game. Mm. Ningekuwa mimi. Wapo wengi sasa sijui nimtaje nani. Maana wapo wengi sana ambao wameniinspire.
Sijui kwa sababu unajua hata mimi ni mtangazaji, lakini wakati naanza kufanya kazi ya utangazaji kuna watu ambao nilikuwa, kuna mtu ambaye nilikuwa namsikiliza yani.
Mm. Kweli kabisa.
Yani na wish kwamba jamaa anapo flow na nini, ingekuwa ndo mimi, ingekuwa ni mzuka kinoma. Kwa hiyo kila mtu ana yule ambaye yeye anamwamini yani kwamba tuna watu wengi ambao wanafanya vizuri, lakini kuna mmoja ambaye wewe yani.
Anampenda. Akifanya unaona kabisa hapa, ingekuwa ni mimi hapa. Ninao wengi lakini nitamtaja mmoja.
Si kwa ubaya lakini
Maana nikimtaja na penyewe nitaonekana nimependelea sijui au hiyo tungeiacha ikakaa hivyo yani kwamba
hapana, hapana, ni chaguo. Na ndio maana tunakuwa kwenye maisha tunakuwa labda pengine na tumezungukwa na, kwani wewe kwenye mahusiano umeshakuwa na mtu mmoja?
Hamna, ni wengi.
Si umeshakuwa na wewe, lakini kuna mmoja ambaye umemchagua utaoa, si ndio?
Ni wengi. Hiyo ndio iko hivyo. Mm.
Sasa sio kwa ubaya.
Yaani hapa mimi mtu ambaye ameniinspire mpaka niupende mziki wa hip hop. Mimi naweza nikasema FD.Q.
FD.Q.
Yeah.
Okay.
FD.Q kwa sababu nilipokuwa namsikiliza anavyo flow nini nikapenda anachokifanya.
Sasa okay. Ngoma gani ambayo ulianza kuipenda kwake FD.Q?
Kama ile 13, ngoma kali sana.
13.
Yaani inaishi, yani toka miaka hiyo tupo wadogo mpaka sasa hivi ukisikiliza utafikiri jana yani ndio imetengenezwa.
Okay. Mpaka sasa hivi. Unakumbuka nilikuwa nikizungumza na mshikaji kwenye simu nikamwambia sasa hivi generation ambayo tuko nayo wanatoa yani idea ya ngoma inatoka tu usingizini, au akiwa sehemu amekaa akiona mtu kapita, idea amepata.
Mm. Mm.
Akiwa studio amelala akisikia mdundo mkali, idea amepata.
Mm.
Then hapo hapo mzuka anaenda kurekod na ngoma inaisha.
Mm.
Hiyo ni sababu ya ngoma kuishi kwa wiki mbili, mwezi, imeisha utamu kama Big G hivi unavyokula yani. Yeah.
Yaani iko hivi. Yaani ambacho umemuuliza ule muda ni kweli sasa hivi utunzi umekuwa yani watu hawafikirii sana sasa hivi. Yaani wanafanya tu, yani kwamba mtu anafanya nyimbo inaishi siku mbili, siku tatu, nyimbo ishakuwa ya kawaida.
Okay.
Lakini sisi bado tupo ambao tunaandika, tunawaza, tunaandika vitu na watu wakisikiliza vinawaingia kwenye akili. Mtu anaona kweli jamaa kafanya.
Okay.
Mtu ambaye anatusikiliza time hii ametupa sikio lake, anasikiliza Masala Jam. Unadhani akikusikiliza kwa mara ya kwanza, kama hajawahi kukusikiliza, ataendelea kukupa time au atapotezea kabisa? Maana kuna ngoma zingine ukisikiliza unaona miisho yani.
Ah, yani mimi na imani hii ngoma wataisikiliza afu watanipa muda sana.
Okay. Ngoma inaitwaje?
Watanisikiliza. Inaitwa Sielewi.
Jina lako nani? Uliniambia nimesahau.
Ally Mweusi.
Ally Mweusi.
Ally Mweusi.
Sawa, ngoja tusikilize goma la Ally Mweusi alafu tuje tu nisome comment. Na ndio umemshirikisha mshikaji? Ah.
Inabidi umpe mic.
Sogelea mic au hii huku, hii huku, hii huku.
Mic.
Hii hapa, hii ziko tofauti. Hiyo itakuwa ni mzuka kinoma.
Hapa.
Eh.
Niongee kidogo.
Eh, ongea kidogo.
Yaani ngoma hii nimefanya na huyo mchizi, ndo Mafia, Blaza.
Okay.
Naona hii idea alitoa yeye kwanza. Mara ya kwanza hiyo ngoma tunaanza kuitengeneza alitoa yeye idea. Alivyotoa idea akaniambia, mwanangu vipi hapa, akanisikilizisha kwanza kidogo. Mimi nikaona kweli hapa naweza nikakaa. Naona. Ndio tukakaa chini tukatulia tukaandika ngoma tukaitoa. Lakini sasa ile ngoma ilivyokuwa nini watu wote wanajua ni ya kwangu.
Ah.
Yaani collab, yani naweza nikasema yani ilipigwa mtungo hiyo. Umeona nasikia kuna watu watatu.
Okay. Ni ya kwenu wote, si ndio?
Ni ya kwenu wote, ya kwetu sote ndio.
Ah, sawa. Basi nitakaporudi tutaisikiliza hiyo, sawa?
Haina
noma. No. Yes. Masala Jam. Inaitwaje?